Mpe ndugu yangu, weka jazba chini kidogo, weka jazba chini kidogo. Na mala ni muse no mizi chenda mlio hano na kila mtu aliye hano. Munazala kama munazala, munaelewana kama muna. Ino zale na mwenye chama, ina mwenye serikali, ina mwenye upinzani. Njaa ni njaa na haisemi wewe unatoka kabila gani, wewe unatoka dini gani, ama unatoka chama gani, si ndio? Kwa hivyo tukizungumzia masuala haya, si ati tunakejeli mtu yoyote, ni sawa? Sisi tumesema na mimi nasema hapa kama mjumbe wa Kaloleni, kule kwangu njaa imezidi, bei ya gharama imeenda juu, ndojo sojo. Kile tunasema ni bei ya unga ishuke nini chini, sababu na mtu. Kwa hivyo watu kama Wakenya kuna tabu, ni lazima tuketi na tuambiane kama Wakenya. Hakuna mkimbizi hapa nchini, na ni lazima viongozi tukubaliane, tuheshimiane na tuweze kuongea kama Wakenya ili nchi fanye nini, iende mbele. Na mkiona hawa tunasema maandamano ni kwa sababu watu wamekataa kuongea, lakini mimi naomba watu waongee ili wasikizane, tusaidie Wakenya wote. Karakara.
Walikuwa wameendea tear gas vizuri sasa. Wametuzuia njia tuendi bwana.
Wakionekana wacha tusikie wenye hao watafurahia.
Wale wanataka kunini ndio wanawapatia motisha sasa.
Oya.
Utaperembo hiyo kitu umebeba. Wewe hiyo mzigo wako itaenda baba hadi bado. Huko ni kuperemba, wanaperemba watu.
Wewe makarao pita zaidi wasione.
Tuko nyuma yenu sasa itapita sasa. Wako na pale tu hapo ndani. Tutapita sasa.
Tuko nyuma yenu tutakuja sasa tupite.
Watu wabakie. Hapo msiende baba. Mnaenda wapi? Hadi mtafute njia juu hadi ile pande imebogo. Hata hapo chini ndio wapi? Wapi? Tajma hakuna njia sasa, itulie. Tu pale chini wameweka nini maandamano vibaya, hata mapolisi hawafiki. Kichwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.